Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na moja kati ya memba wa pale Konde Gang. Namzungumzia moja kati ya masupporters wakubwa sana wa HARMONIZE Konde Boy. Huyu hapa si mwingine bali ni H Baba. Sasa H Baba bwana amezungumza mambo mengi, na moja kati ya story ambazo amezizungumzia H Baba ni kwamba ametoa kama countdown list ya wasanii ambao wamefanya vizuri zaidi, yani top 5 artists kwa mwaka huu hapa 2021 kwa mujibu wake yeye. Kwa mfano ukiangalia vizuri bwana, kwa upande wa WCB bwana, siku kadhaa zilizopita nimetoka kuzungumza kuhusiana na issue ya listi ambayo ilitolewa na moja kati ya wafanyakazi wa pale Wasafi FM na Wasafi TV ambaye anafahamika kwa jina la Lil Ommy. Lil Ommy bwana alizungumza na kudai kwamba yeye alitoa countdown list ya wasanii kama wawili hivi ambao wanafanya vizuri, yani msanii bora wa kiume na msanii bora wa kike, ambapo kwa upande wa msanii bora wa kiume kwa mwaka huu hapa 2021 yeye alisema kwamba namba moja ni Marioo. And then kwa upande wa msanii bora wa kike alisema kwamba Zuchu ndiye msanii ambaye amefanya poa sana kutoka pale WCB. Lakini kwa msanii mpya chipukizi alidai kwamba wako wengi wakina Anjella na nani, lakini Mac Voice amekuja vizuri zaidi. Lakini pia vile vile alitoa countdown list ya ngoma kibao, na list hizo zilikuwa zinahusisha wasanii tofauti tofauti. Sasa this time around bwana H Baba naye pia amekuja na list yake ya top 5 artist kwa mwaka huu hapa 2021. Ameweka picha pale ambapo tumeona bwana ameposti picha ya HARMONIZE, ameposti picha yake yeye H Baba, pia vile vile Marioo, Alikiba pamoja na Diamond Platnumz. Sasa kwa mujibu wa H Baba mwenyewe ameandika hapa caption kwamba amesema kwamba top 5 2021 kwa upande wa wanaume, akasema kwamba namba moja ni HARMONIZE TZ, namba mbili ni Diamond Platnumz, namba tatu ni Alikiba, namba nne ni Marioo, and then namba tano akasema ni yeye mwenyewe H Baba. Akasema kwamba hawa ndio wasanii au wanamuziki bora kwa mwaka 2021. Lazima ujiulize kwamba H Baba amekaaje hapo, na kila sababu wimbo bora wa mwaka ni Attitude. Kama Attitude ni wimbo bora wa mwaka, na akosaje na mimi kuwepo kwenye nafasi kubwa kuliko watu wengi, kuliko wimbo huo mkubwa kuliko umri wetu. Attitude pia wote waliopo hapa wamestahili kuwa hapa. Rais wa Insta H Baba, narudia, kama haupo hapa ujijue, huu mwaka ulijitahidi, haukujitahidi, ongeza juhudi kwa mwaka 2022, utafanikiwa, usikate tamaa, usikatishwe tamaa. Na au vile vile unaweza ukapiga simu, akataja pale namba yake ya simu, alafu akasema kwamba nikupe ushauri, ni bure kabisa kwa msanii yoyote yule, kwa wasanii wote wadogo na wakubwa, nini cha kufanya ili mwaka 2022 kwako uwe bora, pia uwepo kwenye top 5 au uvuke ulipo sasa. Wasanii wote kipaji chochote ili upige hatua kwa mwaka 2022, nipigie mimi H Baba, nitakushauri bure. Ushauri ni bure kabisa, usitapeliwe na matapeli, ogopa. H Baba atakuwa live. So hivyo ndio vitu ambavyo yeye mwenyewe ametoa. Hiyo ni countdown list kwa mujibu wake yeye, lakini sasa watu bwana wamekuja kuweka hapa maoni yao tofauti tofauti, kila mtu amekuja kuweka comment kuhusiana na hiyo situation. Kwa mfano kuna huyu hapa anaitwa Zainabu Gulami amesema kwamba bwana top 5 Diamond, Rayvanny, Alikiba, Marioo, Mbosso. Ameandika hivyo, yeye pia amekuja kuweka top 5 yake hapa katika comment section. Kuna mtu hapa anaitwa Corin Ngoi. Na yeye pia amekuja amezungumza cha kwake, amesema kwamba wimbo sio wako lakini unavyojichetua sasa. James Munyi anasema kwamba bwana huu ni unafiki mtupu, wewe wa kumpita Rayvanny. Ameuliza hivyo kwa sababu katika hiyo top 5 ambayo ameitoa H Baba bwana, hiyo listi kuna wasanii kibao kama vile wamewaweka pembeni kama vile Rayvanny ambaye naye pia ni mmoja kati ya wasanii ambao wamefanya vizuri, lakini hapa H Baba haja mention kwa sababu ukizingatia kwamba kwa upande wa Rayvanny yeye ni kwamba amefanya collabo na moja kati ya wasanii wakali kutoka kule Amerika ya Kusini, nazungumzia sehemu za Mexico kule, ni Mlatino huyu anafahamika kwa jina la Maluma. Maluma bwana amefanya kazi na Rayvanny.
Kazi inakwenda kwa jina la Tetema, ngoma ambayo imempa heshima kubwa sana Rayvanny kwa sababu amekuwa ni Mtanzania au msanii wa kwanza kabisa kutoka Afrika kuperform katika tunzo au kupanda katika jukwaa moja kubwa sana kule Ulaya. Lakini pia vile vile ngoma hiyo ya Tetema ya Maluma pamoja na Rayvanny ni kwamba imeingia mpaka katika Billboard chart, moja kati ya chart kubwa sana za mziki hapa nchini, sio nchini tu Tanzania, lakini hizi ni chart ambazo zinaheshimika sana duniani. Ngoma hiyo bwana imeingia katika Billboard chart, imeingia katika Latino Billboard chart, top 100 imeingia humo na kufanya vizuri sana. Lakini pia vile vile sasa iko kitu cha mtu mzima Rayvanny kutokuwemo hapa, imeshangaza watu wengi kwa sababu ukizingatia hata katika swala zima la streaming, Rayvanny ndiye msanii wa pili kwa kuongoza, ni kwa mauzo ya mitandaoni. La kwanza ni Diamond, wa pili ni Rayvanny and then anafuata Harmonize. Lakini hii list bwana inaonekana kama vile Chibaba amejipendelea na kumtema Rayvanny kwa namna moja au nyingine. Lakini ukiachana hilo pia vile vile kuna mtu mwingine hapa anaitwa Heisa Precious amesema kwamba bwana, nilisahau kumbe hata wewe ni msanii hoi. Kuna jamaa mwingine amesema kwamba bwana nafasi ya 999 alafu akaishia hapo. Kuna jamaa mwingine amesema kwamba bwana Rayvanny hujamuweka wewe, akili huna. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana hapo kiukweli wewe Chibaba ulichofanya umefanya kitu cha kiwehu kabisa. Du, kumbe wewe ni msanii, ameuliza hivyo. Kuna mtu mwingine amesema bwana hatutatapeliwa kwa sababu rais wa Insta yupo mtaani. Kuna jamaa mwingine amesema kwamba bwana kiukweli hapo Chibaba hata top 5 wewe haupo, amesema hivyo. So hizo ni baadhi ya comment za watu huku amekuja juu. Kuna jamaa hapa anakwenda kwa jina la Nyemo Patrick amesema kwamba bwana jifunze kuandika kwa kituo mzee, naona umeunganisha kama hujaenda shule, yani maneno yote hayo ni kama sentensi moja, hakuna koma wala nukta. Kuna mtu hapa anaitwa Zainabu Gulami amerudi tena amesema kwamba hapo kwenye wimbo bora umetupiga kwa sababu nyimbo bora ya mwaka ni nyimbo ya Sukari ya Zuchu. Of course bwana, kwa mwaka huu hapa 2000 kwa mwaka huu 2021, moja kati ya ngoma ambazo zimefanya vizuri sana katika swala zima la streaming na views wa YouTube ni ngoma ya Zuchu ambayo inakwenda kwa jina la Sukari. Ni moja kati ya ngoma ambayo imekimbiza kweli kweli tokea itoke, imetrend almost Afrika Mashariki nzima, na hiyo ndio ngoma ambayo alienda kuperform hata katika zile tunzo za kule Nigeria ambazo zinafahamika kwa jina la Afrima. So kuto kuwepo kwa wasanii kama hao Rayvanny na Zuchu, watu wameona kama vile Chibaba bwana hajatenda haki, ni kama vile amejipendelea tu au ni list ambayo haina maana kwa namna moja au nyingine. So hiyo ndo issue ambayo watu wameizungumzia sana huko mitandaoni, lakini hiyo ndo list kwa mujibu wake yeye mwenyewe kama alivyosema kwamba namba moja ni Harmonize, namba 2 Diamond Platnumz, and then kwenye namba 3 akamweka pale Alikiba, namba 4 Marioo, alafu 5 akajiweka yeye mwenyewe. Sasa na wewe pia kama unaungana naye au unapingana na kitu ambacho yeye amekizungumza, unaweza ukatokea maoni yako pia vile vile katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha tu unakuwa karibu na channel yetu. Hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. That's it, your boy is out.